Baada ya uzinduzi wa huduma ya usafiri wa magari ya mwendokasi hapa Dar es Salaam kutoka kule Mbagala Zakhem mpaka hapa viwanja vya Sabasaba, mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo akazungumza na watendaji wa TanTrade pamoja na kuwafahamu watendaji wengine ambao wamefanikisha zoezi hili, na hapa akatoa nasaha zake, lakini zaidi ya yote akisisitiza kushiriki kikamilifu katika maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya wafanyabiashara maarufu kama Sabasaba, lakini pia ikitumiwa vyema fursa hiyo kutangaza bidhaa, lakini pia kuonyesha uwezo ambao Watanzania wanao. Akagusia pia swala zima la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajiwa kufanyika mwaka huu, lakini pia wananchi kujitoa kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo pale itakapowadia. Na tuyasikilize haya.
Mheshimiwa Rais anapofungua nchi, kwa maana anapoenda kwenye mataifa mbalimbali na kutengeneza fursa mbalimbali, sisi wasaidizi wake kwa nafasi zetu, kwa ngazi zetu, lazima tuangalie jinsi gani tunamsupport. Na leo kwa kweli tumemsupport kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila anachokifanya tumekipeleka kwa wahusika wenyewe ambao ni wananchi wa kawaida, ambao wao sasa zile bidhaa zikija wao ndio wanashughulika nazo. Lakini pia wao tumewafungulia dunia kupitia maonesho haya, kwamba sasa wakipata usafiri huu mwepesi shilingi 650 akifika hapa, na wao wataanza kuota jinsi gani na wao wanaweza kuwa sehemu ya kusafirisha mboga mboga, sijui bidhaa mbalimbali nje za nchi, na wao wakawa sehemu ya kuchangia uchumi wa nchi yao kwa mapana zaidi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa huu ubunifu, lakini naendelea kuwashukuru sana kwa kuiheshimu na kuishirikisha ofisi ya mkuu wa wilaya. Nilisema kule tulivyokuwa mianzini tulipoanza hii ziara, mngeamua tu kufanya fanya tu wenyewe, lakini mwenyewe ulifika ofisini na tukajadiliana jinsi bora zaidi ya kuweka hamasa nzuri ya maonesho haya ambao kiukweli ni ya kimkakati. Na kipindi hiki ambacho tuna Tanzania tunaifungua, tunaweka miundombinu mizuri ya kusafirisha bidhaa mbalimbali ndani na nje ya nchi. Sasa fursa kama hizi lazima tuzitendee haki. Majukwaa kama haya lazima tuyatendee haki.
Tanzania kumekucha, Dar es Salaam kumekucha vizuri kabisa. Maonyesho ya 46 ya Sabasaba maarufu maonyesho ya kimataifa Sabasaba tayari yamekushazinduliwa rasmi hapa Dar es Salaam, na leo kulikuwa kuna mengi yanafanyika. Moja ni pamoja na uzinduzi wa safari ya mwendokasi kutoka Mbagala mpaka hapa viwanja vya Sabasaba. Tunaye kaimu mkurugenzi wa DART Bwana,
Deusdedith Kasmiri.
hili linaashiria nini? Hebu tuambie kwa nini tumezindua leo,
Linaashiria vitu viwili. Kwanza, ujio wa mwendokasi kwenye njia ya Kilwa Road ambayo maandalizi yanaelekea mwisho mpaka kuelekea mwanzoni mwa mwaka kesho, huduma itaanza rasmi kwa mabasi ya mwendokasi kutoa huduma kwa wananchi wanaotumia njia ya Kilwa Road.
ambao wataanzia wapi mpaka wapi?
Kwa njia ya Kilwa Road unamaanisha kwa ajili ya Sabasaba hii au njia nzima?
Kwa ajili ya Sabasaba na pia kwa ajili ya njia nzima.
Kwa ajili ya Sabasaba hii tuna vituo viwili. Cha kwanza ni Gerezani mpaka Sabasaba, ambayo ile ruti haina kituo chochote. Ukipandia Gerezani unakuja kushuka Sabasaba. Kwa ile ya kutokea Mbagala mpaka Sabasaba ina vituo viwili katikati. Ina kwenye njia mlisho yetu ya pale Zakhem na njia mlisho nyingine iliyoko Mbagala Mission mpaka Sabasaba.
Kwa hiyo leo tumezindua rasmi, magari mangapi hapa tutayashuhudia?
Kwa kuanzia tumepanga magari 7 kwa pande zote mbili, lakini tutaendelea kumonitor kila kunapokucha kuangalia mwitikio wa watu, tutakuwa tunaongeza au kupunguza kutegemea na idadi ya watu.
Kwa hiyo wananchi ambao watakuja kwenye viwanja hivi, hasa kwa wale nyakati za usiku, watakuja na watoto, unawahakikishia kwamba usalama utakuwa ni wa hali ya juu.
Mheshimiwa DC amekwisha tuhakikishia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na mimi ninasimamia hapo hapo kwa Mheshimiwa DC. Yeye ndio mwenye dhamana ya kiwilaya. Ametuhakikishia na mimi nasema kwamba wananchi watakuwa salama. Tahadhari ambayo tunaitoa, tuepuke sana siku za misongamano kuja na watoto wadogo. Wanaweza wakakanyagwa kwa bahati mbaya na nini. Watoto waje wajifunze, lakini tuwe tunakuwa makini sana wasije watoto wakaachwa wanazurula bila sababu. Lakini niseme kwamba hata usiku tuko tayari. Tunafahamu matukio madogo madogo yanaweza yakawepo, kwa maana ya mtu mmoja mmoja anaweza akapata shida hapa na pale, lakini tunajitahidi kudhibiti na tutasimama pamoja na tuko vizuri. Tunahakikisha kwamba wananchi ambao mnatuangalia sasa, wananchi ambao mnanisikiliza sasa hivi, mtakuwa salama. Njooni viwanja vya Sabasaba, fanyeni shughuli zenu kwa amani. Temeke iko shwari kabisa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu Jokate Mwegelo ametuhakikishia, na sisi watendakazi wake wa huko chini, wasaidizi wake huko chini, tunasema kwamba hatutamwacha ahangaike peke yake. Tuko pamoja, Sabasaba iko shwari mwanzo mpaka mwisho, tuko salama.
Lakini sisi Wasafi tukihakikisha kabisa maonyesho haya maarufu ya Sabasaba tunakuletea kwako, ukiyatazama, ukiyaona na ukiangalia tofauti iliyopo, lakini pia namna ambavyo TanTrade walivyojipanga vyema Unatoka nyumbani salama, unafika hapa kwenye viwanja salama na unashiriki kuyaona pia salama, ukipanda usafiri wa mabasi ya mwendokasi kadhalika na kuingia hapa ndani bila usumbufu wowote ukiwa na familia yako. Mimi naitwa Mustafa Musa kwa niaba ya crew nzima ya Wasafi Digital, Wasafi Media kwa ujumla, tumekuletea haya yote. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye YouTube Wasafi Media, Instagram Wasafi TV na Wasafi FM.